Wilaya hii pamoja na makusanyo ambayo mnaenda nayo, bado kuna shida kwenye makusanyo. Kwanza vyanzo, hata vile mlivyoainisha hamkusanyi kwa asilimia 100. Mlichokifanya nyie ni kuweka makadirio ya chini, halafu mkusanye ije mpaka 100 ili mjisifu kwamba mmekusanya kwa asilimia 100. Mnapoteza muda. Mweka hazina upo? Mweka hazina, mna posi ngapi za kukusanyia mapato?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunazo posi 44 kati ya 60 ambazo tunazihitaji.
44 kati ya 60. Sawa, zinaenda vizuri na mahesabu yangu. Haya, hizi nyingine zipo wapi? Hao wanaokusanya wana tabia ya kuzima hiyo mitambo ili katika kipindi hicho mapato yote yao ya kwao waje kuwasha baadaye, wanasingizia mtandao. Wewe unajua hayo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa posi
Unajua jibu, unajua hayo? Unajua hayo? Unajua hayo? Kama unajua, kama
sijui, ratiba ya posi ya zamani nilikuwa nafahamu.
nakuuliza, unajua hayo?
Kwa sehemu nafahamu.
Unajua hayo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Sema mimi nataka uniambie unajua hayo.
sijui.
Na mweka hazina ndio mkuu wa sekta ya fedha, na yuko na maafisa mapato huko wanafanya kazi ya kukusanya. Mweka hazina sio kukaa ofisini, lazima aende kupita kuona haya. Leo wanasema hayajui. Mimi nijuaje kama baadhi ya posti huwa zinazimwa na watu wanasingizia mitandao? Kwa kweli kuna mtandao. Yale maeneo nyeti ya kukusanya watu wanachelewa kufika vituoni, baadhi ya mapato hayapatikani, lakini mpango tu. Mweka hazina, hospitali yetu ni ya thamani gani? Mmeambiwa mjenge hospitali ya shilingi ngapi? Mmetengewa shilingi ngapi nyinyi? Hospitali zetu za wilaya zinajengwa kwa fungu kutoka hazina, au nyewe mlitakiwa mjijengee wenyewe
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni fedha kutoka serikali kuu ambayo kwa jumla ni shilingi bilioni 1 milioni 500.
kama advance, au mnatakiwa mjengee hospitali ya milioni 1.5?
Samahani.
Huo mchoro wenu ni wa thamani gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitaomba mtu wa ujenzi kwa maana ya mchoro aweze kunisaidia.
Huwezi kuruhusu mradi uendelee, wewe ndio mtu wa pesa alafu useme hujui, mpaka umlete mtu wa nini? Niambie mweka hazina, huo mchoro huo uligharimu shilingi ngapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchoro ulikuwa shilingi bilioni 1 milioni 500.
Na mnatakiwa kujenga hospitali kwa majengo hayo kwa thamani hiyo.
Kwa mchoro wa kwanza ilikuwa ndio hivyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mlibadilisha mchoro? Nakuuliza, mmebadilisha mchoro? Kama mchoro huo na bilioni 1.5, maana hospitali hiyo ya bilioni 1.5.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati wa utekelezaji kulikuwa na mabadiliko ya mchoro.
Nani alibadilisha mchoro? Na mliweka nini ambacho hakikuwepo kwenye mchoro? Wakati ramani hiyo ni ya wizara na inataka kila hospitali ya wilaya iwe hivyo. Nakuuliza nani amebadilisha mchoro na mmeweka nini ambacho hakikuwepo wakati serikali imesema mchoro ni huo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya nyongeza kama vile nimekuomba, naomba ukiridhia mtu wa ujenzi aweze kunisaidia hizo nyongeza za mahitaji ya fedha. Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mtu wa ujenzi yeye anakwenda kusimamia ujenzi wa mchoro ulioletwa, ndio kazi yake, kusimamia ujenzi, ubora na mchoro kama ulivyochorwa.
Ulivyoletwa? Kwani nyie mlidevelop ramani yenu nyie au mmepata ramani kutoka makao makuu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ramani ilitoka wizarani.
Sasa huyo afisa ujenzi wa hapa ameweka kitu gani zaidi ya kusimamia ramani na ubora wake? Ndio kazi zilizopo. Nyie mlifanya nini? Niambie bila kuuliza wewe. Na mmeambiwa mjenge jengo hilo kwa force account. Mnalijenga kwa force account? Mnajenga kwa force account?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio tunajenga kwa njia ya force account.
Kama ni force account na mlitengewa bilioni 1.5 inayotosha kwa mfumo huo. Mhandisi wako ameniambia mmeongeza hela kutoka ndani ya halmashauri. Unakubaliana na mimi?
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mmeongeza shilingi ngapi?
Zaidi ya milioni 300.
Kwa nini? Kwa sababu kituo cha afya ni milioni 500 maximum, na unajenga theater, OPD, unajenga pia unajenga na laboratory, unajenga jengo la mama na mtoto, unajenga nyumba ya mhudumu ya mkuu wa kituo, unajenga na nyumba ya waliotangulia mbele za haki kwa maana mortuary, unajenga na kichomea taka milioni 500. Wewe umeongezwa bilioni zaidi. Ndio kwa sababu ya hospitali ya wilaya. Nyie mmepata advance mjenge, halafu mmechelewa kutumia. Zimerudi, lakini huwa hazirudi forever kwa sababu mmeshapewa mradi. Wewe umechukua za ndani, sawa, akili mzuri sana umeifanya, lakini umekopa, utairudisha? Na huko unasema umeiomba, je, ikija ile utairudisha? Nataka commitment kwako waheshimiwa madiwani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile fedha ambayo tuliomba kutoka serikali kuu ikifika, ile ambayo tulichukua kutoka mapato ya ndani itarejeshwa.
Hai, niambie mpaka leo umetumia shilingi ngapi pale? Mpaka leo hii umetumia shilingi ngapi pale?
Zaidi ya bilioni 1 milioni 800.
Umejielewa tunachokisema? Wewe mwenyewe umeelewa kichwani kimepanda? Ubabaishaji mtupu. Na mmefanya mambo ya hovyo. Zile fedha za mwanzo mlipoletewa pamoja na kurudishwa, ukachukua milioni 500 ukampa mtu anaitwa Omari Chingwile, afisa mipango, kwenda kununua vifaa tu milioni 500, milioni 500 na ngapi? Milioni 543 laki nane sitini na tisa. Vifaa tumeenda kuzoa vyote hata kabla ya ujenzi, mmeenda kubeba vifaa vya milioni 500 yote. Na ndio kwa sababu mkaja kuchukua tena hela kwa halmashauri. Huo utaratibu wa wapi? Kwenda kununua vifaa vya shilingi milioni 500. Kwanza mliviweka wapi vifaa vya milioni 500? Mliweka bohari gani? Matofali mmeyapata wapi? Niambie matofali. Wewe ni mweka hazina, nakuuliza wewe kwa sababu wewe mweka hazina. Matofali mmeyatoa wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Mmepiga pale au mmechukua kwa watu, mmenunua mtaani?
imefyatuliwa pale kwa site.
Mlichokwenda kununua milioni 500 huko ni nini? Ndio kwa sababu mkalazimisha kuchukua hela ya halmashauri ili mmalizane kwa mambo yenu nje ya utaratibu. Chingwile yupo? Chingwile yupo? Alikuwa anajua hapa hawezi kuja. Mwezi wa 7 wewe ulikuwepo.
Ni kweli.
Chingwile ndio alikuwa anasimamia manunuzi huko. Chingwile alijipa zabuni ya kupeleka mchanga na kokoto. Sawa, kama na kampuni yake huko ifanye vizuri, lakini kufanya ndani ya halmashauri unatengeneza conflict of interest. Akiwa anajua hilo kama mtumishi wa umma kwenye sekta yake ya kazi, na yeye kama afisa manunuzi akajipa kazi ya kununua mchanga na kokoto, na kamati ikampa kuleta mchanga triple 48 za mchanga na kokoto triple 8. Wewe mweka hazina upo mwezi wa 7, Akaleta trip 48 za mchanga, kokoto moja mpaka leo hii. Mpaka tarehe 3 ameleta trip moja kokoto na amejilipa milioni 12. Haya ninayosema na ukweli nayo. Chinguile alijipa ile zabuni ya kupeleka mchanga na kokoto, tukampa trip 48 mchanga na kokoto trip 8 na tumemlipa milioni 12. Haya, Chinguile yuko wapi? Tuliyemlipa fedha ni Hasani Joseph Kidunga, dereva wake. Huku ametuvuruga kwenye hospitali ya wilaya na huku ametuvuruga kwenye zahanati, kituo cha afya Ngongowele. Na kwa nini kazi hiyo isifanye na afisa manunuzi? Hatuvumilii watu wa namna hii. Mkuu wa mkoa ulichukua hatua gani? Achunguze na TAKUKURU. Huwezi kumchunguza akiwa kazini, akae pembeni. Akae pembeni ili TAKUKURU ifanye kazi yake. Injinia pale anasema anahitaji tena milioni 300 akamilishe hospitali ya wilaya. Huku mna mgao wa bilioni 1.5, mmechukua hela ya madiwani mmeiweka hapo, mnataka kuomba tena milioni 300 kutoka mapato ya ndani. Nyie